Kwa wanawake ambao mko kwenye ulingo wa kisiasa, mambo vipi? Mnaendeleaje jamani? Wazima kabisa? Mbona siwaoni? Mbona hamsikiki? So mi nataka ni wa challenge hasa wale wanawake ambao wako kwenye viti maalum muda mrefu. Viti maalum vipo kwa ajili ya kuwajengea uwezo. Umeshakaa miaka 5 au hata miaka 10, kwa nini usiende jimboni? Kwa nini usiingie jimboni ukapambana pale kama superwoman? Kwa hiyo mimi nataka niwape hiyo changamoto. Mwaka huu kama wewe ni mbunge wa viti maalum, hebu achana na viti maalum sasa. Umeshapata nafasi ya kwanza, utakiwa ukipata nafasi ya kwanza umezidisha ya pili, nenda jimboni. Hicho kipindi cha kwanza na cha pili unakuwa unafanya nini kama hujaweza kujijenga ukajiandaa kugombea jimbo? Na nina uhakika kabisa viti hivi vilitolewa kwa ajili ya kujengea uwezo ili uweze kwenda jimboni. Sasa ajabu ni kwamba unakuta mtu mara ya nne, yani alishapata mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, ya nne, sijui wengine ya tano hadi ya sita, wengine nafikiri wanazeekeaga humo humo mpaka wanastaafu kwenye viti maalum. Hapana. Nendeni majimboni, nendeni majimboni. Na changamoto kubwa ambayo niliiona, of course niligombea pia awamu iliyopita 2020, niligombea Moshi mjini jimboni na viti maalum. Kwa hiyo changamoto niliyoiona ni kwamba yani wanawake wale wanaochagua wa viti maalum wanaitwa wajumbe. Wajumbe wenyewe yani pia hawajajengewa uwezo wa yani wajumbe walitakiwa tu mtu akija kipindi cha kwanza cha pili mmemalizana naye, unless kama anafanya maajabu gani, na mimi sijaona maajabu yoyote wanayoyafanya. Wa pale tu watu wanajitengenezea tu mirija yao, lakini hata uoni zile harakati za ukombozi wa mwanamke kwamba mpaka sasa bado tuna masheria ya ndoa, mpaka sasa sijui masheria ya ajabu ajabu, hatuna sheria ya ukatili wa kijinsia, na huo ndio unaathiri sana wanawake. Yani unashindwa sasa wanafanya nini huko bungeni? Vipindi vinne vitano vyote vya kazi gani? Mtu mpeni kipindi cha kwanza, cha pili, mwisho. Yani hiyo haina mjadala. Yani mtu akipata kipindi cha tatu, cha tatu hata asijisumbue, kwa sababu nyinyi wajumbe mnajiunga, mnasema no, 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 tuangalie watu wapya. Ya haya. So hiyo ndio changamoto ya upande wa wajumbe, kwamba wao kila siku kwa sababu anapata hivyo visukari, that is normal. Yani ni hivyo visukari ya mtu anakuwa mbunge katika kipindi chote ni kununulia tu mjumbe sukari. Mjumbe akiumwa kidogo vimafua anampigia mbunge, mbunge anamtumia hela aende dispensary kununua dawa. Kweli eh? Yani ni vitu vya ajabu kabisa, vitu vya ajabu mpaka nikasema no wonder tunakuwa na watu ambao hawawezi kufanya impact kubwa sana ya hawawezi kuleta mapinduzi ya hivyo, unaona tu yani hivyo game ya kisiasa. Lakini light tungekuwa tunachagua watu kwa ajili ya kwenda kufanya mapinduzi ya kweli ya sera na sheria bainao Tanzania. Kwa wabunge wanawake ambao washapata fursa ya kuingia bungeni, hatukutakiwa kuwa na sheria ya ndoa, hatukutakiwa kuwa na kutokuwa na sheria ya ukatili wa kijinsia. Na tusinge yani hata hiyo 50-50 sasa hivi tungekuwa tuko mbali, hata tumevuka. Yeah. So haya, nasisitiza wale wanawake ambao tayari mmeshakuwa kwenye hizo vipindi cha ubunge wa viti maalum cha kwanza cha pili, nendeni majimboni. Na unapoenda jimboni usiende kwenye jimbo ambalo mwanamke yupo, maana tuko katika vita ya usawa wa kijinsia. Nenda kwenye jimbo ambalo kuna mwanaume. Takwimu zinaonyesha kabisa wale wanawake ambao wamepata nafasi kama kina Mama Samia na wanawake ambao wako kwenye sekta binafsi sana ndio naona wanafanya vizuri, kama director wa NMB anapataga matuzo kutokana na jinsi ambavyo ameweza kuleta mapinduzi makubwa sana. Yaani niko inspired sana na yule dada. So kuna wanawake washoka kweli ya kama kina Tulia wanatuwakilisha vizuri, rais wa mabunge ya dunia huko ya Ukimuona unaona kabisa yani amenyooka vizuri. So mimi hawa aina ya wanawake wa staili hiyo, yani wale ambao unaona kabisa hawa ni wana mapinduzi, yani hawa ni watu ambao wanaenda kuleta impact, sio tu kwenda kuongeza namba na kupiga piga nani, no. Kwa hiyo sasa twende tukachukue majimbo wanawake, hasa wale ambao umeshajengewa uwezo, nendeni mkachukue majimbo. Lakini hata wale ambao hamjapita kwenye viti maalum, kwani kuna kitu gani? Nenda kwenye jimbo nenda kwenye jimbo, ndio unaanza sasa kupata uzoefu huko huko. Mi 2020 nilienda jimbo na nilienda viti maalum. Ndio hivyo, tunaanza na uzoefu, hata usipopata kura hata moja. Uzuri ni kwamba mimi kote nilipata kura. Wanasemaga hazikutimia, lakini kote nilipata kura. Jimbo nilipata kura na viti maalum nilipata kura. Ya, kwa hiyo tusiogope, twendeni kule, ndio mwanzo wa kujifunza. Huo uoga uoga wanawake wengi wanakuwa waoga waoga. Hutakaa ujifunze, anza, nenda, ingia, uanze kujenga uwezo, jenga uzoefu, jifunze changamoto zake. Mimi kama mambo kama hayo ya kwamba yani watu wanatoa sana rushwa, yani haikuniimpress sana, kwa sababu itasababisha msipate viongozi wazuri. Ndio maana sasa utashangaa mtu anakaa kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, mpaka anastaafu. Hakuna impact, hakuna impact, kwa sababu anachojua ni kucheza tu na wale wajumbe. So of course kuna kazi kubwa pia ya kuwaelimisha hao wanao wajumbe hao wachague viongozi wazuri, kwa sababu faida ya kuchagua viongozi wazuri tunaijua, watu ambao wataenda kupigania maslahi ya taifa, maslahi ya vizazi vyetu, ya na sio maslahi yao binafsi. Ukichagua kwa sababu ya kupata sukari na kanga, ndio hivyo. Hakuna, huwezi kumuuliza why hatujaona maendeleo. Utaulizaje na wewe ulipewa sukari, ulipewa 2000? Lakini ukimchagua mtu kwa sababu naamini huyu ni mtu ambaye anaenda kusukuma maendeleo, unaweza kuuliza, unakuwa na confidence, unakuwa na ujasiri wa kumuuliza maendeleo fulani, mbona kitu fulani hatujapata, kuna hiki, kuna kile. You know, unashirikiana vizuri na wananchi kwa ajili ya hayo maendeleo. Lakini utakapoendelea kufanya huo mchezo wa kuchagua kwa hela, najua hata kama wewe hii message ya wajumbe pia, na kama hata ni mzazi wako unajua ni mjumbe, mfikishie hii message. Biashara ya kuchagua watu kwa ajili ya kupata 2000 3,000 haiwezi kutupeleka popote. Angalia viongozi wengi waliofanya mapinduzi ni viongozi ambao hata hawakuingia, Mungu ana namna aliwapitisha hawakuingia kwa rushwa. Ya, hawakuingia kwa rushwa na wametufanyia mapinduzi makubwa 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 ya ajabu. Wapo. Uzuri ni kwamba tunao hao viongozi ambao wameshafanya hivyo. Okay? So, wanawake tuchukue hii changamoto. Mnasemaje? Mmepokea challenge? Unakwenda jimboni, jimbo gani? Uko wapi? Ehe. Siogope, hakuna kuogopa ogopa. Twende, twende. Wale wenzetu wametutangulia, lakini na sisi twende tupambane nao. Nasema wametutangulia kwa sababu mifumo iliwapendelea wanaume zaidi, nafasi zote wameshika wao. Lakini hakuna kuogopa, lazima tuanzie mahali. Twende, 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 twende. Twendeni. 50 kwa 50 haiwezi kuja tu kwa kupewa. Tumepewa viti maalum wewe, sisi sasa hivi ni toka tumepewa viti maalum tuna vina muda gani sasa? Takiwa tuwe tushafika 50 na 50, 50 kwa 50 na tumevuka kwenye kisiasa. Lakini tunasubiri tupewe. Hamna. Wewe ni hiyo, hata hivyo hiyo nani imeshatubusti kweli kweli. Sasa hivi twendeni tukachukue nafasi. Twendeni majimboni, twendeni. Twendeni. Tusijiwekeweke nyuma, tusiogope, tusitafute sababu. Oh, sisi hatuna hela, najua. Oh, sisi hatuna hela, unajua uchaguzi ni hela, si nini? No, let's go. Let's go. Kuna viongozi ambao walikuwa hawana hela wakaingia fronti, na mimi nakwambia niliingia jimboni na kuna sikutoa hata 100 jimboni na nilipata kura. Sio zilikuwa kura 3. Imagine, ni mtaji, ni mtaji. Sikutoa hata shilingi, lakini nilipata kura 3 jimbo la Moshi mjini. Nani huko nafikiri ndio nilipata, sikumbuki. Viti maalum nilipata kura nyingi nyingi kidogo, lakini sikumbuki. But anyway, tuendeni tusiogope. Unaenda jimbo gani? Unaenda hebu natamani nisome comment. Jimbo gani unaenda?